Na siku zote amekuja akiwa mgeni miongoni mwa wanadini. Wamemkosa siku zote, lakini yeye siku zote amekuja. Mwambie Mungu usinipite. Ujumbe huu ni nini? Makelele haya ni nini? Kwa nini haya yote? Ukifungua kwenye YouTube, picha hizi zote na nguzo ya moto, kipigwa picha, vyote hivi ni nini? Ni Kristo amekuja.
Amen. Kuna mtu angojaye ataka radhi leo, apate habari njema, Yesu apita leo. Kuna mtu angojaye ataka radhi leo, apate habari njema,
Yesu apita
leo. Leo Yesu apita leo, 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 Yesu apita leo,
Oh, Oh, apita hapa
leo, leo,
Yesu
apita leo, oh,
oh, leo,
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 Yesu apita leo, oh,
apita hapa
leo. Kuna mtu atangaye aje na mzigo leo,
Njoo na mizigo yako.
Rehema, rehema inamwalika
Ah,
Yesu apita leo, leo,
Yesu
apita leo, leo,
leo anapita Yesu.
Leo, leo,
Yesu apita leo, apita hapa
leo.
Inamisha kichwa chako na moyo wako, mwendee Mungu, mwambie naomba usinipite. Ikiwa nimeona kibali machoni pako Bwana, usinipite. Siku zote umepita, pengine nimekosa kufahamu, lakini leo nimepata kusikia makelele. Wahubiri wamepiga makelele, watu wamepiga makelele kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, kwamba Yesu anapita leo. Kama Bartimayo kipofu hakumuona, alisikia makelele.
Jesus is back this way,
Hujamuona, lakini kuna makelele ya mahubiri yanapita kwamba Yesu anapita.
this way, this way.
Akauliza Bartimayo, kuna nini? Wakasema Mnazareti anapita.
Jesus is passing this way, is passing this way today.
Kuna nini ujumbe huu? Nazareti anapita. Mungu wa Malaki 4, Mungu wa Luka 17:30, Mungu wa Ufunuo 10:1-7 Anapita.
Jesus is passing this way,
Inamisha kichwa chako na moyo wako tunapoomba. Kila mmoja mshukuru Bwana, mwambie badilisha maisha yangu, badilisha mtazamo wangu, badilisha misimamo yangu, nijalie nikutane na wewe, nijalie unifumbue macho nipate kuona Bwana, macho ya kiroho.
this way, this way. Jesus is passing this way.
Naomba unione nini kinaendelea katika ulimwengu huu. Mungu hajakosa kuwa na shahidi duniani, hajawahi kuiacha dunia ibaki haina ushahidi wake. Siku zote kuna mtu fulani ambaye Mungu anamtumia, kuna mtu fulani ambaye anamdhihirisha Mungu duniani. Kila wakati Mungu yuko mahali fulani, kwa neno lake, kwa roho wake, kwa watu wake. Baba yetu na Mungu wetu mpenzi wa ajabu, tumekuhisi asubuhi ya leo kwamba uko hapa na umetutangazia umeshakuja. Umekuja Bwana kama ulivyoahidi, kama mwivi ajavyo usiku. Umekuja wala watu hawajui wala hawatambui, na ukasema hakika hawatatambua, hakika hawatajua, lakini kwenu ninyi ndugu hammo gizani, hata hiyo siku wapate kama mwivi. Sisi hatutakuwa gizani, sisi hatutakuwa kwenye giza la kutoelewa. Tutajua, kwa maana tutamuona, tutamuona kama alivyokuja, kama alivyokuja, kama alivyoahidi, kama alivyosema angekuja, hivyo ndivyo tutaweza kumuona. Mungu tusaidie, Mungu tuhurumie, Mungu tusamehe kutokujali kwetu, kutojali, kuwa wazembe, kupuuzia mambo tumekuwa nako sana. Tusamehe Bwana, jalia tukajali kwamba wewe upo pamoja nasi, upo duniani, ulimwengu haujui, lakini wachache wa Bwana wanakutambua. Hebu tuwe miongoni mwa hao wachache, tujue wewe upo, upo tu kama ulivyotokea kina Andrea, kina Petro. Leo upo Bwana, kwa njia ya Roho wako umeshuka ukivaa mili ya watoto wako. Tunakushukuru, tunakushukuru. Tumekuona ulivyokuwa kule mwanzo, tunakuona ukaja katikati ya Biblia, jinsi umekuwa ukijidhihirisha kila mara, na sasa tumekuona mwishoni ulivyokuja tena. Tusaidie Mungu uliye nguzo ya moto. Tumeona umepigwa picha hadharani na chombo cha kisayansi kuonyesha uko leo hapa. Wewe nguzo ya moto, wewe Logos ya Mungu, wewe Theofania ya Mungu, umekuja tena ushughulikie kanisa lako, na hilo kanisa leo ndio mwili wako unaovaa. Neno likafanyika mwili likaja kwetu. Ameni Bwana Yesu. Nguzo ya moto imekuja na kuvaa mwili. Tusaidie Bwana Yesu. Neno hili ulilolileta la Malaki 4 halitarudi tupu, litarudi likiwa limevaa mwili, mwili wa bibi harusi wa Yesu Kristo. Mungu bariki kila mmoja aliyekuja ibadani hapa. Kila mmoja unajua jinsi ulivyomshughulikia kwa njia yake. Tunakushukuru kwa chombo ulichotumia asubuhi ya leo. Tunakushukuru, tunakushukuru Bwana Yesu. Endelea kutushughulikia kuanzia hapa ibadani na kote njiani tukienda na nyumbani kwetu huko na maishani mote, ukiendelea kujidhihirisha kwetu. Sante kwa chakula ulichotupea asubuhi ya leo. Sante kwa neno uliotulisha asubuhi ya leo. Naomba lilete matunda ya maisha ya Kristo yakijidhihirisha ndani yetu. Sante Mungu, sante Baba yetu, sante Mfalme, sante Baba. Tunakushukuru tunapoendelea kukutafakari wewe, shughulikia maisha yetu. Mkiwa mnaendelea kuomba, kila moja jiachie tu kabisa kwa Bwana. Ikiwa unaweza kusimama, ikiwa unaweza kupiga magoti, ikiwa unaweza kukaa ukajistahiresha kabisa ukimhitaji Bwana, vyovyote tunavyojisikia kufanya, muombe vya kutosha, mweleze vya kutosha, atatue shida zako. Hebu na uwe na muda angalau dakika chache, muombe Mungu. Wakati mwingine umekosa kumuomba kwa sababu ya mazingira na shughuli ulizonazo, lakini hebu kwa ibada hii Mungu nakusaidie, muombe kabisa, mwambie kabisa vile unatamani kutendee, na atakutendea. Yuko hapa kushughulikia.
Mshukuru Mungu kwa yale amekutendea katika ujumbe huu. Mshukuru Mungu alivyokuhifadhi umbali huu na kukuleta hapa ibadani na kusikia hayo uliyosikia. Mwambie na kushukuru. Mwahidi Bwana kwamba nitakuisha vizuri, nitakuwa Mkristo halisi, sitaanza kujipumbaza na ulimwengu. Nimejua nini makusudi ya kunifanya niwepo duniani. Mwambie nashukuru kwa ibada hii, nimekusikia kupitia kiumbe ulichokitumia asubuhi ya leo. Wewe umemfanya kiumbe chako, wewe si wa kawaida, na uwafanya watoto wako wasio wa kawaida. Kupitia mhubiri kijana Ayubu, nimekuona asubuhi ya leo. Mwambie Mungu nakushukuru kunitumia vipawa na karama za kunisaidia. Na Mungu yuko hapa kushughulikia shida zako. Yuko hapa. Yuko hapa. Amini, yeye yuko hapa. Yeye ni Roho, yuko hapa. Yeye yuko kuhuisha neno lake, yuko kutimiza ahadi zake. Yeye hulitazama neno lake apate kulitimiza. Usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi. Tunapoenda kuombea wahitaji, mwambie usinipite. Na unaendelea kuomba, mwambie usinipite. Unapotembelea wengine, unapozungukia wengine, naam usinipite. Wagonjwa, endeleeni kumwambia Mungu, naomba usinipite. Siku ya leo usinipite. Nimesikia habari zako, naomba usinipite. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengi, Bwana usinipite. Yesu, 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 oh Yesu, naomba
Yesu, Yesu, unisikie.
unapozuru,
Unapozuru wengine,
naomba
usinipite.
kiti chako,
Kiti
chako cha
rehema, na kitazama
Bwana magoti,
magoti napiga pale,
Bwana Yesu
nisamehewe.
Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu,
Bwana wangu
unisikie.
Unapozuru,
Zuru wengine,
Bwana
usinipite.
Bwana Yesu, Mungu wetu mwema, mfalme wa ajabu, tuko mbele zako, twenda kuombea wahitaji. Neema yako isitupite, tufunike kwa bawa zako. Wapo wahitaji, wapo wagonjwa wasiojiweza, lakini wewe ni mkuu vya kutosha kushughulikia maisha yao na afya zao. Wewe peke yako ndio daktari mkuu, wewe ndiye mganga mkuu, tabibu wa karibu. Njoo ushughulikie maisha ya watu. Wanakupenda, ndio maana wamekuja ibadani, wanakupenda. Naomba warudi wakiwa na furaha, warudi wakiwa wameshapokea haja za mioyo yao. Jalia wakuamini kwamba uko hapa, nawe uko kuwashughulikia shida zao. Sante Mfalme, tunajikabidhi kwako tunapoenda kuwaombea wagonjwa, tusaidie. Naomba wahudumu mje hapa tuombee wagonjwa. Mzee Skazo, ndugu Abednego,
Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine,
nawe kwenye neno lako ulisema tuwapake watu mafuta kwa jina lako. Naamini mafuta haya ya mizeituni yanawakilisha Roho Mtakatifu, na si mafuta yanayoponya, bali Roho wako yuko hapa kuwaponya wagonjwa kwa kazi ya Kalvari ya Bwana Yesu iliyomalizika.
O gentle
Kwa kupigwa kwako mgonjwa huyu alipona.
Savior,
Baba, Bwana Yesu Kristo akuponye, udhaifu wa mwili wako usiwepo tena.
hear my humble cry,
Kuanzia sasa tunamkemea ibilisi, adui shetani aliyodhoofisha mwili wako.
while on others thou
Sasa kuanzia sasa shetani, huna nafasi wala huna mamlaka kumsumbua mtu huyu.
calling,
Tunakufukuza kwa mamlaka ya ahadi na agizo la Mwenyezi Mungu alosema mtaweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya.
do not pass me by.
Shetani, ondoka na umwache mzee huyu aendelee kumtumikia Bwana. Mzee, pokea afya yako, ni haki yako kuponywa.
Savior,
Baba yako ambaye ni Mungu wako aliyekuumba alishakufanyia uponyaji tayari.
Savior, hear my humble cry,
Kumbuka siku ile alipopigwa mijeredi na viboko na akafa kwa ajili yako, ilikuwa ni kukulipia shida zako zote. Hustahili kuumwa tena, hustahili kuwa dhaifu tena.
while on others thou art
Shetani tunamwaibisha kwa kukuombea na kupaka mafuta kwamba utapona na ibilisi na kuacha sasa hivi, ukatembee ukiwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo.
calling, do not pass by.
Pokea uponyaji wako sasa. Amen. Mungu akubariki.
Yesu,
Wewe tumeona ukiponya wagonjwa na siku zote unaponya wagonjwa na mara zote. Wamuona mzee wetu jinsi ambavyo wakati mmoja alikuja akiwa na hali mbaya, lakini neema ya Mungu ilimbeba na kumponya.
unisikie
Mponye tena katika jina la Yesu Kristo, kama Daudi alivyochukua uzoefu ulivyomfanyia, akasema yule Mungu aliyeniokoa na dubu na makucha ya simba, na ndiye Mungu pekee ataniokoa na huyu Mfilisti asiyestahili wa Goliath.
unapozuru wengine,
Na sasa we Mungu uliyemsaidia baba na kumponya kwa wakati uliopita, bado ngali ni Mungu kwake. Muondolee shida zote kwenye mwili wake na kwenye maisha yake na kwenye familia yake. Pokea uponyaji wako sasa. Kuanzia sasa uwe mzima. Shetani ameshindwa, tunamfukuza shetani. Tumekupaka mafuta kiashiria upako wa Roho Mtakatifu, uwe mzima na upone katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Uponyaji wako Bwana Yesu Kristo akuponye, maradhi yakuache, shida ikuache, chochote ambacho umejia hapa kupigia magoti, Bwana Yesu akupe sawasawa na alivyokuahidi wewe na sawasawa na imani yako.
Pokea binti, uwe mzima mwenye afya. Bwana Yesu akupe haja ya moyo wako, uwe mzima mwenye afya ukamtumikie Bwana. Tunamfukuza shetani akuache na uwe mzima katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amina. Pokea uponyaji wako. Bwana Mungu mpenzi akuponye, uwe mzima. Baba yako anakuwazia mema, ndio maana alishuka kutoka mbinguni aje akushughulikie. Yeye ni Mungu mwema na mkarimu na anayejali na kujali mpaka sasa. Ndio maana uko hai na maradhi yaliyokuambata yatoke, yakuache sasa sasa hivi tunapokuombea, kwa kuwa twajitambulisha kwa neno la Mungu lisiloshindwa, ya kwamba waaminio ishara hizi zitafuatana nao. Pokea uponyaji wako sasa dada, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amin. Bwana Yesu Kristo utuponyaye magonjwa yote. Wewe umesema wewe ni Jehova Rafa, Mungu usamehe dhambi zetu zote, kisha ni Mungu unayeponya magonjwa yetu yote.
Tabibu wa
Mponye binti yako huyu tunayemwekea mikono kwa kupigwa kwako Bwana Yesu, binti yako alishapona.
tabibu wa ajabu na rehema za daima ni dawa yake njema.
Pokea uponyaji dada. Shetani tunamwaibisha na kumdhoofisha kwa ombi la imani. Shetani ameshindwa kwa kuwa Yesu ni mshindi. Shetani ni mdhaifu kwa kuwa Yesu ni mwenye nguvu. Pokea sasa, ni haki yako kuponywa, ukafurahia afya yako katika jina la Yesu Kristo, amina.
Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana
Yesu, ponya binti yako mdogo, binti mdogo, pokea uponyaji, ni haki yako kuponywa.
pekee limetukuka
Bwana Yesu akuponye kwa kuwa aliahidi kutuponya, yuko hapa kushughulikia shida zikuache na ukaitoe ushuhuda jinsi Mungu amekutendea. Shida yoyote iliyo kwenye mwili siwe shida tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uponyaji wako, uende ukifurahi, ukishuhudia makuu Mungu amekutendea, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu
Bwana Mungu mpenzi, mponyaji mkuu wa mili yetu na roho zetu, Mungu mwema mwenye nguvu zote, waona viumbe hawa wadogo wakipiga magoti kwa imani, na imani ya watoto wadogo unaijali sana.
za
Niye vitoto vidogo, pokeeni uponyaji wenu. Bwana Yesu Kristo awapendaye watoto wadogo awaponya, na alishawaponya. Tunatangaza uponyaji kwenu. Shetani awaache, nguvu za giza ziwaache, nguvu za kuzimu zimeshindwa. Ibilisi tunakuamuru, achia watoto hawa, ni watoto wa Mungu, ni binti za Mungu, wakamtumikie Bwana. Mungu awape afya njema, mkaishi, mkamfurahie Bwana, mkamwimbie nyimbo katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
sifa za Yesu pekee limetukuka, jina lake Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Dhambi pia na hatia
Bwana Mungu mpenzi mwenye rehema, Mungu mponyaji wa mili yetu midogo na midhaifu, lakini wewe ndiye mwenye kututia nguvu. Udhaifu wa mwili huu sio udhaifu tena.
Twendeni
Shetani tunakuamuru, achia mwili huu mdogo, mwili huu wa Mungu, hekalu hili la Mungu.
amani hata kwake mbinguni.
Shetani achia udhaifu wote wa kupoza, kuanzia leo ni mwisho wake. Shetani, fungasha vilago uondoke, na mama huyu awe huru kumtumikia Bwana Yesu.
Dhambi pia na
Pokea uponyaji wako mama. Mungu akurejeshe yote yaliyopotea kwenye maisha yako.
hatia
Mungu akurejeshe afya yako, akurudishie hali zako zote, na akili yako timamu irudi na uwe vizuri. Na Mungu mkuu tumwabuduye, Mungu wa Nabii Branham, ile nguzo ya moto iliyoshuka kizazi hiki, Mungu aliyekuja tena kizazi hiki kushughulikia watoto wake kama alivyoshughulikia vizazi vyote, akuponye kabisa na uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
ametuchukulia. Twendeni kwake
Itendeke hivyo kwa utukufu na kwa heshima jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake Bwana Yesu Wewe mama ulishapona.
Rangi ya macho haina Papa.
Pokea sasa uponyaji wako, ni haki yako, ni mali yako.
Huyu mama eko na ombi, huyu mama eko na fardo.
Bwana Yesu akupe yote katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ikiwa ni uchovu, katia nguvu ndani mwake.
Yesu
Tunaomba na kushukuru tukisema asante katika jina la Yesu Kristo.
Ikiwa ni miguu, Seigneur, na mupa mguu mwingine tena.
Pokea uponyaji
peke
Ikiwa ni magonjwa,
wako katika jina kuu la
metukuka
utunze mu jina la Yesu.
Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, katika jina la Yesu Kristo.
Dieu de William Marion Branham, recommandé, Seigneur.
Amina na amina.
jina
Dieu de William Marion Branham, unihakikishie Baba, kama ulisema Seigneur Dieu, ukiwa upande wetu, yako wapi matendo
Asante Kristo, asante Kristo, asante.
Kila mume asimame,
yako ya ajabu? Mama atoke na ushuhuda hii leo, apone mjina la Yesu Kristo. Mama atoke na ushuhuda hii leo, akuwe béni, akuwe guéri, akuwe sécurisé.
sifa zake zivume,
Au nom puissant du Seigneur Jésus Christ.
wanawake na washike kusifu jina lake.
Tusimame tunapoenda kufumkana. Ndugu yetu Abednego amshukuru Bwana na tutakuwa tunafumkana.
Mungu Baba yetu, muumbaji wa mbingu na dunia, ulituambia ndani ya neno lako kwamba wewe ni Mungu usiyebadilika, kwamba wewe ni Mungu wa Waebrania 13:8. Utuhakikishie Seigneur. Ulisema Dieu de William Marrion Branham, tukifika muwepo wako magonjwa itapona, mibaraka tutapata, kila tunakulomba Dieu de gloire tutakipata Seigneur. Utuhakikishie toka muhadisi, kila mtu atemwanye ke tangu hii siku ya leo amebarikiwa, tangu siku hii ya leo amekubaliwa wana, tangu hii siku ya leo eko guéri, eko béni au nom de Jésus Christ. Mfalme, na kabidhi mtumishi uliyetilize leo, ni mwanadamu amepungukiwa, ni chombo chako likitumikisha. Umubariki Bwana, yeye na jamaa yake, ubariki kazi yake, umuinue Seigneur Dieu, umulipe Dieu de gloire. Kumbuka mchungaji wa kanisa hili ni mwanadamu Seigneur, eko na mizigo yake, eko na shida zake. Kwa kuwa ulituamuru tuombeane wamoja na wengine, na muombea Bwana kwa moyo wangu wote, akuwe béni na jamaa yake yote. Dieu de gloire, mimi naamini katikati yetu hakuna magonjwa, sababu tunatoka muwepo wako. Kila mmoja Seigneur atoke anasemezana, je, ulimuona alivyopita? Je, uliguswa na neno lako? Mungu wetu wa Branham, we ni Mungu aliye hai, utusaidie Seigneur. Hakuna mwenye atakutetea, ujitetee we mwenyewe. Ulisema vita si yetu, ulisema vita ni yako. Hapa ni mahali pa masahihisho. Turudi tukiwa wapya, turudi tukiwa tumebarikiwa, turudi tukiwa tumefichwa. Maadui zetu Bwana wanatusubiri kule nje, utupiganie Seigneur. Bariki waimbaji, bariki wote, ndugu na dada. Wakati tunarudi Bwana, turudie tukiwe wapya, majirani washuhudie, dunia ishuhudie, utuinue Seigneur Dieu. Ulisema hatuwezi kuwa mikia, tutakuwa vichwa. Acha na sisi tushuhudie kama alivyoshuhudia Neville. Acha na sisi tushuhudie kama alivyoshuhudia Peregrine ke Mungu wa Abrahamu yu hai. Naomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, amen.